Msimu tishio unaoandaliwa hivi sasa na klabu ya Yanga, Simba pamoja pia na klabu ya Azam FC, basi utakuwa ni msimu wa 2025 2026. Yani mpaka Celestin Ecua kutokea klabu ya ASEC Mimosas tayari ameshatambulishwa kwenye kikosi cha wananchi na ni Jangwani moja kwa moja ndani ya mkataba wa zaidi ya miaka 2, tukiwa tunaamini kabisa kwamba mikataba itakuwa ni endelevu ndani ya kikosi cha Da Young African. Lakini bila kumsahau mshambuliaji ambaye pia alishawahi kutumikia klabu ya Power Dynamo na pia na klabu mbalimbali kutokea DRC Congo ambaye ni Andy Boyeli, mmoja kati ya washambuliaji ambao wanaleta chachu kubwa sana katika ligi ya Tanzania, na tunasema yani kule Jonathan Sowah, lakini huko ni Andy Boyeli, bila kumsahau Celestin Ecua. Lakini klabu ya Simba pia wakiwa wanaamini kwa usajili ambao wanaendelea kufanya, na bila kuwasahau pia klabu ya Azam FC mara baada ya kuweza kumshusha mmoja kati ya washambuliaji hatari na wafungaji bora kutokea nchi ya Senegal ambaye ni Papi Doudou. Kwa hiyo kila mmoja amekuwa akijivunia na mchezaji ambaye anaamini kwamba anaweza akawa ni tishio kwenye klabu yake. Yanga wanatamba na Andy Boyeli, lakini pia bila kumsahau Celestin Ecua, na Simba wakiwa wanatamba na Jonathan Sowah, bila kumsahau pia na mwamba ambaye ni Kante, na huku klabu pia Azam FC wakiwa wanatamba na kina Himid Mao, bila kumsahau pia mchezaji huyu mshambuliaji Papi Dodo, wakiwa wanaamini kabisa kwamba ni moja kati ya msimu ambao utakuwa ni msimu tishio kuwahi kuja kutokea katika ligi ya Tanzania. Na je, kwa upande wa karata yako unaitupa kwa usajili gani ambao umeweza kuwa ni tishio na ama umeweza kutishia hata klabu nyinginezo? Je, ni Yanga, Simba ama Azam FC? Tukutane kwenye upande wa comment, kila mmoja aweze kudouble tap, kudouble like, lakini pia kushow love, kuweza kucomment kuhusiana na timu yake ambayo anaiamini kwenye usajili ndani ya msimu huu wameweza kufanya the best zaidi.